Sawa, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka _255 kwenye mic. Ukiniona mimi ujue nipo special kwa ajili ya kukuhabarisha. Bwana, najua wajua, ila natamani kukujuza zaidi sana. Kwenye kamera siku ya leo, au niseme exclusive interview ya siku ya leo, okay, nipo na mshikaji ambaye ni Mr. Cholo Chawa. Huyu bwana jana alipostiwa kupitia page au tuseme status ya WhatsApp ya mshikaji ambaye ni CEO wa Grand Music Nyagomani, na mshikaji akasema kuwa huyu hapa ndo msemaji rasmi, au kwa kauli nyingine tunawaita machawa, au sio bwana? Leo tunapiga naye mastori japo kwa dakika chache tupate kujua mambo fulani hivi ya kiundani zaidi kuhusiana na mshikaji na kile anachokijua kuhusiana na record label ya Grand Music pamoja na Tigers Music. Kama alivyosema mshikaji ambaye ni Young Ruler kuwa jitu bado ipo, basi tutajua mengi siku ya leo. Cholo, mambo vipi?
Safi.
Sana, harakati ziko poa.
Yep. Haziko poa.
Kwanza tuanze hapo hapo kwenye jina. Mi before nilikuwa nasikia washikaji wakikuita Mbosso Mbosso Mbosso. Kwa nini Mr. Cholo Chawa right now?
Yeah. Kipindi mimi nilikuwa naitwa Mbosso Khan Shedede.
Okay.
Lakini nilivyoona kwenye kazi yangu ni lazima nibadili, no.
Yeah. Okay.
Yeah, nikabadili. Nikaona jina la Cholo itakuwa amazing sana nini.
Yes. Okay.
Itapendeza.
Yeah.
Kwa ikabidi mimi nibadilishe jina. Yeah. Niwe ninaitwa Cholo, Cholo Chawa.
Cholo Chawa.
Yeah.
Da, hivi ulikutanaje na washikaji na ilikuwaje mpaka wakaku approach? Ulijipeleka mwenyewe au walikutafuta wenyewe?
Yeah, unajua kipindi mtu anatafuta kazi, bosi ndo anatafuta mfanyakazi.
Okay. Yes.
Yeah. Lakini sema tu mazingira hapa kambini, mimi mwenyewe ndo nimejitafutia kazi.
Okay. Okay.
Yeah.
Umejitafutia kazi. Kazi unaifanya pale ina malipo au unafanya kwa upendo wako mwenyewe?
Kazi ambayo ninaifanya pale kwa Kirui
Yeah.
ina malipo pia na upendo.
Ina malipo. Na upendo pia. Malipo yake kiasi gani unapata kwa mwezi?
Yeah, hatuseme kwa mwezi, maana kipato ambacho mimi napata
Yes. Okay.
I say ni hela nyingi sana.
Hela nyingi sana.
Maana kwa mwezi, maana mimi napiga hesabu, kwa wiki mimi napata 100,000.
Yes. Kwa wiki unapokea 100,000.
Mwezi,
Kwa wiki 100,000.
yani wiki kabisa.
Cholo, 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 uchawa umeuanza lini ucholo? Mbona unatupiga media live live 100,000 kwa wiki?
Na sija kupiga.
Ina maana kwa mwezi 400,000.
Yaani 400,000 kabisa ni
Mwezi na wiki 4. Sasa unataka kumaanisha kwa mwezi unapiga 400,000.
400,000 kabisa baba.
So kweli Cholo?
Amna, mimi nakwambia kitu ambacho yani kipo real kabisa yani kuhusiana na hicho ambacho nilikipata.
Yes.
Unajua hii kazi mwanaume achagulie kazi ya kufanya. Yeah. Mwanaume achagulie kazi ya kufanya. Mimi niliona hiyo kazi inanipendeza.
Yes. Okay.
Alafu nina bonge la vibe kuwa chawa. Watu wengi wananijua mikono yangu.
Okay. Yeah.
Yani ndio maana nilikuwa nataka niwe chawa. Na yani ndoto zangu mimi nilikuwa nataka niwe chawa na nimepata kazi ya uchawa na kundi ambayo nipo kwenye kundi ni kundi ambayo inajulikana nini, alafu ina brand zake, kwa vitu kama hivyo ndio nazidi kuwa chawa.
Okay. Yes. Okay. Pengine hakutamani kuwa chawa wa True Music.
Chawa True Music.
Yes.
Siwezi.
Unadai kuwa Kirui pale unapata 100,000 kwa wiki, ina maana kwa mwezi unapata 400,000. Washikaji wakija na 500,000 kwa mwezi utahamia True Music?
Unajua
Unatafuta hela Mbosso, kuwa mkweli.
kweli natafuta hela.
Okay.
Na nilikwambia nafanya kazi lakini na upendo.
Yes.
Mimi sina upendo kwa True Music.
Hauna upendo na True Music.
Yeah.
Upendo upo Kirui.
Bisoshi.
Au sio?
Yeah.
Mbosso, labda tungetamani kujua historia yako kwanza, hapo zamani ilikuwaje kuwaje, yani wewe ni nani, una umri wa miaka mingapi? Maana kuna zile kauli ambazo baada ya chawa wa True Music ambaye ni Casco Boy kujitangaza kuwa mimi ndo chawa official wa True Music, walianza kumlaumu sana na kudai kwa umri ambao unao wewe sio mtu ambao unastahili kuitwa chawa, maana kwanza wewe ni mwanaume, unatakiwa ujitafutie. Labda kwa upande wako wewe una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi mimi nina umri wa miaka 23.
23. Na haujakutana na zile comment labda, da mwanangu, mbona kama unajizalilisha hivi?
Unajua yani ndio zipo nyingi sana nini.
Yeah. Okay.
Mashikaji yangu nini wananiambia mwanangu unajaribia.
Yes. Okay.
Wewe ni mtu ambaye una brand zako unajulikana hapa kambini, japokuwa eti haujulikani kwa uchawa, unajulikana kwa jina lako la Mbosso Khan, lakini kamwambia hapana.
Yes. Okay. Yeah.
Achana hivyo, mwanaume achagulie kazi ya kufanya.
Okay.
Kwa hiyo acha nifanye kazi, niangalie mbele tutafanyaje.
Yes.
Cholo Chawa ni official chawa wa Grand Music au ni wa lebo nzima ya Bisoshi?
Tuseme uchao wangu,
Yes.
mimi ni chawa wa CEO wa Grand Music, kapiteni.
Okay. Nyago. Le kapteni.
Sogea kwanza huku. Ukiona kakitambaa ujue kwenye timu kama Bilombe Alliance D lazima kuwe kapteni au anafungwa kitambaa CEO.
Okay. Yes. Okay. Yeah. Yes. Okay.
La, yani hapo ndo nipo kwa Bebero.
Huyo yani upo kwa niaba yake yani.
Nipo kwa Bebero Junior.
Da, mshikaji bwana, tunaelewa ni muda kidogo washikaji wapo kimya nini, labda kwa sababu siku hizi anafanya kazi zake mwenyewe, lakini sio kazi za record label. Kipi ambacho kinaendelea hapa kati? Alafu ukizingatia CEO wa Cables Music ambaye ni Emoda aliwahi kudai kuwa kuna mabadiliko fulani ambayo atafanyika pale Grand Music, ina maana kuna wasanii ambao wataondolewa na kuletwa wasanii wapya kabisa. Hii issue ikoje?
Hiyo issue ya kusema kuna wasanii ambao wanataka kuondolewa na kuna wasanii ambao wanataka kuingia.
Yes. Yeah.
Hiyo issue unajua kuna watu ambao wanapata kazi lakini wanajaribia wenyewe.
Okay.
Yeah, G2 Music kulikuwa wasanii ambao walikuwa wanajua na wanakitoboa ngoma, wanatoboa kweli.
Yeah. Okay.
Lakini sema tu nilivyosikia sikia, sijasema eti sijui eti wasanii walikimbia nini na nini, lakini sijajua vizuri sana kuhusiana na hiyo kundi la G2 Music, sijui lilivurigana kwa nini.
Yeah. Okay. Yes.
Yeah.
Lakini mshikaji ambaye ni Emoda yali alidai kuwa inayovunjika ni Grand Music sio G2 Music, kwa kumaanisha kuwa Nyago, Yangurula na KD Mnyama wataondoka pale Grand Music, alafu management ya Grand Music itawaleta wasanii wapya pale mjengoni. Hii issue ikoje?
Unajua acha nicheke kwanza. Hivi nachikaga tu.
Yeah, unachikaga.
Yeah, nachikaga tu kusikia maneno kama hayo. Bwana, asikwambie mtu baba, pala patoki mtu.
Yeah. Okay. Pale hatoki mtu.
Atoki mtu.
Pale hatoki mtu.
Wapi? Grand Music nani atoki?
Labda washikaji wote watatu wanaweza kaondoka pale.
Hapana. Pala kuondoki mtu, akuongezeki mtu.
Okay.
Tunabanana pale pale wakilui.
Na banana pale pale.
Pale pale mzee. Sasa tutoke Grand Music tuingie kwenye kundi gani hapa kambini?
Okay. Labda pengine mnaweza mkaenda kuanzisha familia yenu binafsi.
Haiwezekani.
Okay.
Chimbuko ni hapa hapa na tutamalizia hapa na yani tutafia hapa hapa kwenye Grand Music au Kirui.
Okay. Yes.
Yeah.
Na labda haujawahi kujua kuwa mshikaji ambaye ni CEO wa Grand Music Nyago ni kipato cha kiasi gani ambacho anaingiza kwa mwezi?
Kipato ambacho anaingiza kwa mwezi.
Anaingiza kwa mwezi.
Bwana. Hiyo ni siri yake.
Ni siri yake.
Yeah.
Ila kwa mtazamo wako nini inaweza kufikia hata 500,000 6.
Yaani hilo mzee mimi sijajua, maana mimi pia sijawahi kusikia hata ule sijui Diamond kwa mwezi anaingiza shilingi ngapi.
Okay.
Hata Baba Levo hajui.
Okay.
Baba Levo ni kama mimi hapa.
Huh.
Mi chawa tu, Baba Levo chawa. Na sijawahi kusikia Baba Levo anazungumzia kuhusiana na Diamond kwa mwezi anaingiza shilingi ngapi, anatoa shilingi ngapi.
Yes. Okay.
Sijajua.
Huh.
Yeah.
Na labda una lipi la kuambia wale ambao wanadis kuwa ule mradi wa Babel Outfit pamoja na Babel Salon ni mradi ambao kuna bosi yupo nyuma ile jambo, ina maana amemchukua Nyago kama kupromote tu ile kazi, ile sio mali yake husika.
Yani bana, kuhusiana kwanza na Babel Shop ni kitu ambacho yeye Nyago mwenyewe alikuwa anakitengeneza.
Okay.
Bana, mimi nataka nifanye business hapa kambini, japokuwa mziki ndo kitu ambacho mimi nafanya, lakini kuna nyuma yangu nataka nifanye kitu.
Okay. Okay.
Unaona? Ndo akafungua Babel Shop.
Okay.
Yeah. Kuhusiana eti nyuma kuna mtu ambaye yupo Ulaya ndo anatoa management ili Babel Shop ionekane. Asikudanganye mtu. Baba, ile familia kuna watu ambao wana hela.
Wana hela.
Yeah. Ha. Kama babake Anyago ambaye yupo da.
Yes.
Brother, sikwambie mtu, sijui kuna msanii hapa kambini ambaye ana baba kama yule ambaye yupo pale Dar es Salaam.
Washikaji wana hela.
Wana hela. Sio hela yani ni kama vile watoto wa Zumbe. Asikwambie mtu baba, wana hela wale wa jamaa.
Cholo chawa na mbwembwe nyingi huyu jamaa.
Amna, mimi naongea yani kitu ambacho kipo real. Yani ile familia Na mimi yaani hata mimi pia najuta.
Okay.
Nimezaliwa kwenye familia gani mimi? Kwa nini sizaliwe nikawa hata mdogo wake na Nyago? Lakini Mungu, unajua Mungu bwana ana mambo yake.
Kama mdogo wake. Yes.
Lakini Mungu alisema hamna, wewe uzaliwe kwenye familia wa Nyago utakuwa chawa wa familia ya Babeli.
I said, na labda tukiachana yote hayo, sawa. Kwa kuingia kabisa tunasema pengine mimi ndo nimekuwahi hapa right now baada ya kupata caption ambayo mshikaji aliachia, sawa, kupitia status yake ya WhatsApp. Nimeona hapo paka kwenye simu nini umemweka hapo kwenye screen.
Bana. Bana. Sio hata kwenye simu. Subiri nikufungulie pattern afu uone. Nimeweka hadi kwenye profile yangu la WhatsApp.
Paka profile ya WhatsApp. Umemweka mshikaji.
Nimemweka, subiri umuone hapa. Muda mrefu tu.
Mzee wangu, hivi uchao unalipa kweli?
Unalipa mzee, asikwambie mtu. Kwanza mimi najuta sana kuzaliwa kwenye mazingira kama haya. Umemwona mzee huyo hapo.
Nimeona mzee wangu.
Kwanza tuangalie, tuseme kwanza ukweli kuhusiana udogo.
Okay.
Udogo ni dogo kwangu, lakini kifedha, kifikra ni mkubwa sana, anafikiria vitu vingi mbeleni.
Okay. Yes. Okay.
Kusema udogo, udogo ana hela.
Yeah. Ana hela.
Halali njaa baba.
Okay.
Familia yake hailali njaa. Hata majirani hawalali njaa pale.
Yes. Majirani halali njaa.
Ya wewe.
Majirani halali njaa.
Nakwambia ukweli.
Oh, wanaenda wanamwambia mshikaji ili hatuna chakula leo nini na nini.
Toa. Anatoa. Jamaa na hela.
Anatoa hela.
Kuna kipindi nilishika simu yake.
Okay.
Ana simu mbili.
Yes.
Ana simu ya iPhone na simu moja ya button.
Okay.
Ina rangi ya brown. Nyeupe nyeupe hivi. Ka button kakitochi tu.
Yes.
Akaniambia wewe Cholo, shikie kwanza hivi mzee.
Okay.
Maana tulikuwa chini kule kwa spy.
Yes.
Sasa kuna kipindi message iliingia.
Okay.
Message kuingia ni kuja kukuta hela. Yaani ni hela ambayo hata mimi pia nilikuwa sitarajii kama Nyago anaweza akapokea hela kama zile.
Okay.
Yaani kuja kuangalia hivi milioni 2.
Yes.
Alafu tena message inakuja eti kwa babake.
Milioni 2.
Mwanangu, hizo nimekupa, nimesikia mjukuu wangu anaumwa, atunzwe.
Yeah. Okay. Atunzwe.
Nikasema ya Rabbi mtume, hela hii si.
Si hela sasa.
Nikasema, nikamwambia bosi, kimenuka huko, njoo uone mkwanja wako.
Njoo,
Bosi akaniambia si kawaida hiyo Cholo.
Okay.
Nikasema jamaa una hela.
Milioni 2 anakuambia kwa kawaida hiyo.
Yaani kawaida babake ndo amenitumia kabisa, yani oya. Maana mtoto wake alikuwa anaumwa siku mbili siku tatu hapo juu, alikuwa anajihisi vibaya.
Yeah. Okay. Yes.
Yaani Juna akiumwa, hata mimi roho yangu wake inakuwa inahuzunika sana.
Yeah. Okay.
Na sitakagi kwenye familia ya Babel au familia ya Nyago ipate matatizo.
Yeah. Okay.
Ya Junior siku hizo alikuwa anaumwa, lakini Mungu amebless mzee.
Yes.
Japokuwa na ile support ambayo imemtoa kule kwa babu yake, ndio imempa support mtoto akatunzwa, mambo akawa fresh.
Yes. Okay.
Wale majamaa na hela.
Mr. Cholo Chawa, labda kuna lipi ambalo Grand Music wanaandaa? Nataka kumaanisha kuwa video, audio, lipi ambalo wanaandaa kuachia hivi punde, au muda wote huu watakuwa wapo kimya, au ni mwaka mzima watakaa kimya kama kawaida yao?
Hatuwezi tukakaa mwaka mzima kimya au miezi mitatu minne, lakini bado tunaendelea na zoezi.
Okay.
Unajua hata mchezaji wa mpira zoezi ndio kitu cha muhimu.
Yeah. Okay.
Piga zoezi, mechi ikija
Twanga.
twanga. Unaona? Wewe kama Fiston Mayele.
Yes.
Sana piga zoezi.
Okay.
Mechi ikija anapiga, ndio maana anafunga sana. Ndio maana Nyago akiandaa ngoma yake itakuwa hit song.
Yes.
Kila ngoma ya Nyago hiki, yani akitoa ngoma hit song.
Okay. Yes.
Akitoa hit song.
Okay.
Yeah.
Na labda kwa kufunga kabisa kipindi chetu, na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na wafuatiliaji wa timu nzima ya Grand Music pamoja na Tigers Music?
Bana, kuhusiana na hapo, cha kwanza vijana wa hapa kambini ambao wana kazi, sio wasanii, tafuteni hela, tafuta ajira.
Okay. Yes. Yeah. Okay.
Unaona kama simu kama hii hapa, kazi ya Babeli hii hapa nimenunuliwa na Babeli.
Kazi ya Babeli.
Alafu ameniambia hivi, oya, hii hapa ni simu ambayo tumekupa kwa sababu tufanye kazi siku mbili siku tatu, lakini tuna mpango wa kukununulia wewe simu.
Wamehusika kwenye kununua. Okay. Okay.
Unaona?
Wana mpango wa kuongeza simu nyingine.
Yaani wana mpango wa kuuza simu nyingine ili wanipe ili tufanye kazi kwa bidii.
Okay. Yes.
Nataka niwaambie kitu kimoja.
Okay.
Atakayenigombanisha mimi na Nyago, familia yangu, awe nani, mimi nagombana naye.
Yeah. Yes. Unagombana naye.
Nagombana naye mzee.
Hauwezi kuachana na Nyago.
Siwezi mpaka kifo.
Mpaka kifo.
Chawa.
Yes.
Cholo.
Okay.
Mwanangu unafikiria wapi kuwa chawa?
Yes.
Watu wanafikiria wapi kuwa machawa?
Chawa una hela mzee?
Oh.
Chawa una hela?
Upupu wa hela.
Upupu wa hela. Sio pesa.
Yaani ningeagiza hata mtoto hapa nilete hata dasani hapa.
Okay.
Hata Pepsi hapa sijui yuko wapi yule mtoto. Angeniletea.
Grand Music hapo vizuri sana.
Management iko fit mzee.
Okay.
Fit fit kabisa imetulia. Yeah, lakini nazidi kumuombea Nyago man CEO.
Yes. Okay.
Kama na roho kama ile ninavyoiona mimi, azidi kuendelea kukua vile, maana unajua unavyotoa ndio Mungu anazidi kupasha wewe baraka.
Yes. Okay. Yes. Okay.
Nyago anatoa. Ukimlilia anatoa hela.
Anatoa sana jamaa. Okay.
Na ukitoa hela sana ni lazima zingine ziongezeke. Ni Mungu anaona huyu jamaa anasaidia watu na huyu jamaa ana roho.
Yes.
Anazidi kupewa baraka. Hata mimi pia nampa baraka, mke wangu anampa baraka, familia yangu mzima inampa baraka.
Yes. Okay. Asante sana kwa muda wako.
Asante baba.
Haya. Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic na kwenye exclusive interview ya siku ya leo nilikuwa na my bro Mwanazamaza ambaye ni Mr. Cholo Chawa. Mshikaji bwana anatisha sana. Mshikaji ametuchana mambo fulani ambayo pengine hatukuwa tunayajua before. Anakuambia kuwa kwa mwezi ni 400,000 ambayo anaipata ya shillings. Kila wiki moja anapata laki ya shilingi. Au sio bwana? Huu ni unyamwezi na ni unyama. Tutaendelea kuishi naye kupitia Alobo Vibes TV, tutakuwa wageni wake wa mara kwa mara ili tupate kujua taarifa zaidi kuhusiana na familia nzima ya Kirui Bisoshi. Mchana mwema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Behind the camera bonge la hashtag. Napenda sana kumuita 911 ila walimwengu wanapenda kumuita Mshambenga. Bye bye.